Naam, nimeweza kusogezea epuka kunyonya kitumbua cha mwanamke bila kufanya mambo haya matano. Epuka maradhi ya kinywa. Ni kweli kwamba kumekuwapo na kasumba ya wanawake au ya wanaume kutaka kunyonya uke wa mwanamke. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kuepuka kupata maradhi ya kinywa, kwa sababu sio kila uke ambao unauona unafaa kunyonywa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kunyonya uke wa mwanamke. Jambo la kwanza, hakikisha unaosha kitumbua wewe mwenyewe kwa maji mengi. Yaani hakikisha wewe ndio unaosha, sio yeye anajiosha. Yaani kama unahitaji kunyonya kitumbua cha mwanamke, hakikisha wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kuosha hicho kitumbua. Jambo la pili, epuka kuosha kitumbua na maji yenye sabuni. Unafahamu kwamba sabuni inaweza kuleta madhara katika kinywa chako. Kwa hiyo epuka pia kutumia sabuni wakati unapokuwa unamuosha mwanamke kitumbua chake, na pia sabuni na madhara katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo epuka sana kutumia sabuni wakati unamuosha mwanamke. Na pia jambo la pili, kabla ya kuanza kunyonya, anza kunusa kitumbua. Kabla ya kuanza kunyonya, ile umeshamuosha vizuri kabisa, lakini kabla ya kuanza kunyonya hakikisha unanusa taratibu katika kitumbua uweze kujua kwamba kina harufu au hakina harufu. Kama kitakuwa kina harufu, epuka sana kunyonya, lakini kama kitakuwa na harufu unaweza kunyonya. Na pia namba 4, mashavu ya kitumbua yakiwa yamelegea na kitumbua cheusi kupita kiasi, epuka kunyonya, kwa sababu huyo mwanamke ni machepele, yani ni mrukaji, yani ni kwamba anarukaruka na wanaume tofauti tofauti. Kwa hiyo kama utaona kitumbua cha mwanamke mashavu yake yamelegea na pia ni cheusi kupita kiasi, fahamu kabisa huyu mwanamke ni mtu ambaye anatoka na wanaume tofauti tofauti, hali ambayo inaweza kupelekea akawa na maradhi katika uke wake, au akawa ni mtu ambaye kwa sababu wanaume tofauti tofauti ni kwamba kuna wanaume ambao katika ume zao wanaweka ugoro, wengine wanaweka vitu ambavyo havieleweki ambavyo vinaweza kupelekea maradhi katika uke wa mwanamke. Pale unaponyonya unajikuta unapata maradhi. Kwa hiyo kama utaona mashavu ya mwanamke yamelegea na pia kitumbua chake ni cheusi, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke hafai kabisa kunyonywa katika sehemu za siri. Na pia jambo lingine, hakikisha unafahamu hana ugonjwa wowote katika kitumbua chake. Kuna maradhi mbalimbali ambayo yanafahamika, mfano PID, maradhi mbalimbali hususan ya mwanamke. Endapo kama ukaona mwanamke ana maradhi mbalimbali au ukawa unafahamu kwamba mwanamke huyo ana maradhi mbalimbali, mfano pia ya kutoa uchafu katika uke wake, huyo mwanamke hafai kabisa kunyonywa. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba huyo mwanamke kama hana ugonjwa unaweza kunyonya, lakini kama ana ugonjwa aina yoyote epuka kumnyonya, kwa sababu unaweza kupata maradhi ya kinywa. Kwa ushauri zaidi na video za mapenzi, unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 06 58 59 52 19. Lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19, utapata mafunzo yote pamoja na ushauri mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo ili kupata ushauri. Asante.